Napenda kutoa taarifa kwa jeshi la polisi Tanzania kwamba mjiandae kunikamata au kuniita tena polisi kwa sababu ya maono ya unabii aliyonipa Mungu. Mungu amenipa maono mengine usiku wa kuamkia leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 2019. Mungu amenionyesha baadhi ya mitume na manabii ambao wanawatoa kafara waumini wao, wanakwaya wao, wachungaji wao, wasaidizi, wanawatoa kafara. Na Mungu akanionyesha wanaofanya mpango hii ni wale ambao manabii na mitume wanaouza maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako, wanaofanya ibada za upako. Wameenda mbali sana, wanawatoa watu kafara ili huduma zao zisonge mbele, ili huduma zao ziendelee kuongezeka. Ngoja nikwambie, jeshi la polisi, mjipange tena. Bwana amenionyesha anaenda kuwaumbua na kuwaibisha hawa mtume na manabii. Mimi nasema kwamba Mungu akinipa maono lazima niyaseme. Mungu akinipa maono lazima niyaseme. Akinipa unabii lazima niuseme, maana Mungu amenituma kwa ajili ya watu wote. Sikiliza, Mungu amenionyesha wazi, nami nimeona ngome, watu wanalia kelele nyingi, wanateseka. Nilipoangalia nikakuta ni watu waliokufa hapa duniani, watu wakaomboleza, watu wakazika, wakahuzunika, michango ya rambirambi ikatengenezwa na majeneza yakachongwa, watu wakazikwa. Mungu amenionyesha kwamba watu hao hawajafa. Akanionyesha ile ngome watu wale walipofichwa, Mungu akanionyesha. Na baada hapo Bwana akasema kwamba majira ya kuwatoa yanakuja, majira ya kuokoa yanakuja. Hawa manabii, hawa mitume wanaotoa kafara, Mungu anakwenda kuwaibisha, Mungu anakwenda kuwadhihirisha, Mungu anakwenda kuwavua yale mavazi waliojivika kama kondoo, kama mitume, kama manabii, kama wachungaji. Mungu anakwenda kuwavua, na kila Mtanzania na dunia nzima itaona tupu yao ya kwamba hawa ni mbwa mwitu. Sikiliza nikwambie, ninazijua vita mnavyonipiga, ninajua unadui nilio nao, ninajua visasi mnavyoniwasia, lakini Mungu yuko pamoja na mimi. Yeye ni mfalme wa amani, yeye ni Mungu mwenye rehema. Huu ni wakati wa kuijenga misingi ya kanisa. Huu ni wakati wa kutoa unabii wa kweli. Huu ni wakati wa kuthibitisha mapenzi ya Bwana. Nimeona Bwana amesema na mimi. Kwa hiyo haya maono ni ya kweli. Mungu akathibitisha, akaniambia kweli, mitume na manabii wanaotoa watu kuwa kafara. Nikaona mtume na manabii wamewatoa kafara waumini wao, wanakwaya wao, wachungaji wasaidizi wa makanisa yao, wamewatoa kafara waumini wao wenye ushawishi katika taifa, wenye ucheshi ambao ni wachangamfu, wamewatoa kafara. Hilo nimeliona kwenye maono ya leo. Mungu amenionyesha, akanipeleka mpaka kwenye ngome. Katika ile ngome kwenye ulimwengu wa roho, nikaona bibi moja ameko pale, ndo anayewachunga, anawahudumia wale watu ambao duniani watu wamezika kwamba wamekufa, kumbe wako hai, wameficha kichawi. Mungu amenipa mamlaka ya kutoa unabii juu ya mataifa, juu ya lugha na juu ya watu na juu ya falme nyingi. Kwa hiyo Bwana aliyenipa maono anakwenda kuweka wazi wale manabii wote wanaotoa kafara. Tanzania mtaona, Afrika mtaona, dunia mtaona, nanyi mtasema ya kwamba Bwana yu pamoja nami, nanyi mtasema ya kwamba Yesu ndiye Bwana, nanyi mtakiri ya kwamba kwa Yesu hakuna jambo ambalo litasitirika. Sikiliza, na ninapenda tena kurudia, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu ninajua wako viongozi wa dini wenye ushawishi, wenye mali, wenye fedha ambao wanasema na nyinyi ili kuwachochea kuzima maono aliyonipa Mungu.
Kuzima maono aliyonipa Mungu. Nami niwaambie, maono ya Mungu hayazimishwi kwa sheria, hayazimishwi kwa silaha, hayazimishwi kwa mauti. Bwana yu pamoja nami. Ninakwenda kuwataja wale mitume na manabii wanaotoa watu kafara. Mungu ameonyesha. Ninasubiri wakati wa Bwana. Bwana niambie sasa. Amenionyesha na muda sio mrefu wanaenda kuonekana watu waliochukuliwa mateka. Bwana amepigana, Bwana anapigana ili kuwaokoa, ametuma nguvu ili kuwakomboa, na utukufu wa Bwana unakwenda kudhibitika. Ndugu zangu wa Tanzania, nyinyi ni Watanzania wenzangu, najua mko kwenye makanisa hayo ya mtume na manabii wanaofanya ibada za upako, ni kwa sababu na mahitaji yenu, lakini kumbukeni Yesu amesema kwamba ninyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu ikiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Nakwambia mpendwa, Yesu hapatikani kwenye maji ya upako. Yesu hapatikani kwenye chumvi ya upako. Hebu ingia leo kwenye ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, niko mbele zako, nina haja na wewe, utamuona Yesu. Hizi huduma hizi zimeharibu kanisa. Maaskofu wamekaa kimya, wachungaji wametulia, wainjilisti wamekaa kimya, watu wanatekwa. Lakini siku ya leo Mungu amesema na mimi, na kwa sababu Mungu amesema na mimi, ni wakati wa kuthibitisha. Nimeona ngome maeneo ya Sinza imeweka watu msukule. Nimeona ngome maeneo ya Kibaha imeweka watu misukule. Nimeona ngome maeneo ya Kigamboni imeweka watu misukule. Nimeona maeneo ya Mbezi Beach hii. Nimeona huko pia watu wamewekwa misukule, wametolewa kafara na mitume na manabii ili waendelee kujiongezea watu, ili waendelee kujiongezea watu. Ndugu zangu, kuna wakati mnamwabudu shetani bila kuelewa. Unaambiwa waziwazi kwamba ni ibada ya maji ya upako, ni ibada, bado unafanya ibada. Nisikilize, sitaki kanisani kwangu, ninakwambia linde nafsi yako, toka huko uliko. Bwana anakwenda kudhibitika leo, anakwenda kudhihirika leo. Utukufu wa Mungu utaonekana. Haleluya!